Kwanza heshima yako.
Asante.
Sawa, shabiki wa timu gani mama? Watazamaji wangu wanatamani kufahamu.
Mimi mwananchi.
Mwananchi.
Yeah.
Umekuja kutazama mpira na leo umeweza kupata pointi 3 hapa kwa Mkapa. Kwanza wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Mimi nalizungumzia kwamba tulistahili kupata magoli mengi zaidi ya hiyo. Lakini tumeona kipa akiwa yuko, yani akiwa chini ya kiwango, hatuelewi ni kwa nini. Yani wenzio wanajitahidi, wanapambana, yeye unakuta magoli yanayofungwa si magoli si nini. Kwa hiyo hatukulizika na ushindi mwembamba. Tulitegemea leo tupate magoli mengi mengi zaidi.
Sawa, lakini unasema goalkeeper leo Metacha Mnata hakuwa katika kiwango kizuri, lakini mpaka mpira ukifika kwa Metacha Mnata, kwa maana umewapita viungo, umewapita mabeki.
Pamoja na kupitwa, lakini na kipa naye ana sehemu yake. Sehemu yake ya kuzuia goli lisiingie. Kama goli la pili, na goli la pili alikuwa haliko vizuri kabisa kabisa. Unaona kabisa huu ni uzembe wa kipa.
Sawa, nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo huu wa leo na pointi 3 zimefufua tena zile mbio za ubingwa.
Zipo bado. Bado kwa sababu bado mechi zinaendelea.
Mamangu kama una kitu hivi kifuani, kitoe, kifungue kwa kitu.
Hapana, ubingwa, mbio za ubingwa bado tunazo. Tunazo mpaka pumzi ya mwisho, tutapambana mpaka pumzi ya mwisho. Kwa hiyo hatujakata tamaa bado.
Sawa, lakini pia tuzungumzie huu mchezo wa tarehe 3, dabi ya Kariakoo. Mashabiki wa Yanga mmeonekana kama hamtaki mchezo huu urudiwe.
Sisi sio kama hatutaki. Tulikuwa tunahitaji tujue sababu gani ndio hicho. Kwa sababu ule mechi ilikuwa haina haja ya kuahirishwa siku ile wala kusogezwa mbele. Kwa sababu watu walijiandaa, watu walitoka nje ya nchi, watu walitoka mikoani, watu walitumia gharama nyingi, walikodi hoteli, walifanya nini. Tulimsikia kama mtu mmoja alitoka sijui ni Sweden, alikuwa anaondoka, reporting time ilikuwa ni saa 2:30. Mchezo unachezwa saa 1, saa 2:30 ataweza kufika airport na kuwahi, dakika 90 zitakuwa mchezo utakuwa umekwisha. Mpira ambao mechi timu ambazo hapa Tanzania ni kubwa, sio Tanzania tu na Afrika, karibia Afrika. Dabi ya Tanzania ni karibia dabi ya 5 kwa ukubwa kwa Afrika. Tunaona una uzito kiasi gani mpaka TFF wasogeze mbele mara wailishe, ni kiasi kwamba tunaona kwamba kuna aina fulani ya ubabaifu. Umeona? Hawakutoa mpaka leo sababu kwa nini walisogeza mbele, kwa nini waliahirisha mechi.
Kwa hiyo tarehe 3 mtakuja mji.
Hapo siwezi kusemea mimi kama mimi, lakini kama wanachama na nini tutaangalia iliyokuwepo mbele, tutasikiliza kinachokuja ni nini. Lakini kwa kuogopa Simba sisi hatuiogopi. Lakini TFF inaonekana kabisa imeyumba, ina bezi upande mmoja. Tumeona timu yetu mechi kadhaa magoli yakikataliwa. Tumeangalia timu ya Namungo, hatuelewi kwa vile ni timu ya waziri mkuu, magoli yanakataliwa sio mara moja tukicheza na Namungo.
Sasa magoli yanakataliwa na refa, TFF hapo wanaingiaje mamangu?
TFF hawana sei kwa marefa. Kama wangekuwa na sei wangekuwa wanachezesha kwa haki. Tumeona tukiwa tunadhulumiwa haki zetu, sio mechi moja wala mbili, magoli ya halali kabisa. Alafu refa ataambiwa amesimamishwa mechi mbili, mechi tatu, kesho anarudi pale pale. Hivyo wanazofisha timu nyingine na wanaibeba wao, wanaamua kwamba bingwa awe timu gani, wanapanga matokeo kwamba Simba awe bingwa na wanaoshuka daraja ashuke fulani, ashuke fulani. Umeona? Kwa hiyo tumeona uonevu, tumeona kwa mfano kama sisi hii Namungo sio mechi moja, magoli yakikataliwa ya wazi, hatuelewi kwa vile ni timu ya waziri mkuu au nini, hatuelewi. Kwa hiyo kuna uonevu wa aina kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hali hii sijui tunakwenda wapi, lakini sisi tunachoomba, tumepata rais mwanamama mwenye hekima, Mama Samia, tunataka aangalie kwa namna ya tofauti. Kwanza kuangalia TFF uonevu unaokuwepo, wanakuwepo, wanababaika, wanafanya nini. Tuna kilio chetu, tunamuomba Dr. Mpango na Mama Samia, tunaamini kwamba ni viongozi wenye hekima. Kama Mama Samia binafsi nimempigia kula. Kwa hiyo kama mimi tunaomba aingilie kati. Tumefurahi, hasa mimi nimefurahi kupata kiongozi mwanamke mwenye hekima, mwenye busara zake. Tunaamini kwamba atafanya nini? Atalifanyia kazi.